Basi kama alivyotuahidi Harmonize kwamba akitoka nchini Rwanda tutegemee kumwona shemeji mpya. Nafikiri hatimaye ametekeleza kile ambacho alitu promise mara baada ya kunaswa mitaa fulani hivi akiwa na beautiful baby. Bwana bwana, hatimaye yamekuwa au vipi? Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe wako na kuniambia pia unaenjoy kutazama Hot Chamber kutokea viunga vipi. And I believe pia umeamka poa, kila kitu chako kinaenda safi. Kama kuna vitu pia haziko safi, endelea pia kumpigania, kuzungumza pia na Mwenyezi Mungu, naamini kila kitu kitaenda sawa au vipi vipi. Wakati hapa katikati kuanzia juzi hapa nafikiri tumeona kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Kajala Masanja, kwa sababu ziko story pia ambazo tunaziona zinaendelea, na kuna story pia ambayo ina trend sana kwa upande wa Kajala Masanja, na hii ni ambayo inamuhusisha yeye bado kuendelea kuwa single, ambapo humo ndani kuna watu wanaamini pia kwamba huenda anaamini one day labda kwamba Harmonize huenda atarudisha mapenzi kwa Kajala Masanja. Wakati nakujuza kilichotokea siku ya jana, Harmonize akiwa na Beautiful Baby ambaye anatajwa kwamba ni mpenzi wake mpya. Kwa upande wa Kajala ni kama bado imekuwa ngumu kumove on na kumsahau Harmonize, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu ambaye tayari anajionyesha na wanawake tofauti tofauti. Ukizingatia pia kwa upande wa Kajala Masanja amekuwa ni tofauti, yeye amekuwa ni mtu ambaye yuko peke yake mara nyingi, ni kama anasubiri pia kwamba huenda Harmonize pia atarudisha majeshi kwa upande wake. Nitaizungumzia pia hii kwa experience yangu kidogo wakati na kujuza kinachoendelea kwa upande wa Harmonize sasa hivi. Kwa ninavyojaribu kufikiria kwa age ya Kajala Masanja na Harmonize kwa sasa hivi, huenda baadhi ya memories kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize zikamtesa sana Kajala, akikumbuka zile moment ambazo alikuwa na Harmonize, mara nyingi wakiwa pamoja wanaenjoy na vitu kama hizo hapo. Ukizingatia pia kwa age ya Kajala Masanja na Harmonize, Harmonize bado umri wake ni umri wa ujanja ujanja mwingi, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naamini alikuwa anavifanya kwa Kajala, lazima hivyo vitakuwa vinamfanya Kajala akumbuke baadhi ya vitu vingi kutoka kwa Harmonize. Though pia kwa Harmonize inaweza ikawa ni simple kwake kumove on na kuendelea na maisha yake, na ukizingatia pia Harmonize ni jamaa ambaye yuko trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na Kajala Masanja, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye anaimba. Kajala ili ya trend lazima afanye matukio ili tuweze kumuona, otherwise apige picha za hatari hatari hizi aweze kuzungumziwa ama afanye tukio lolote lile, kwa sababu hata kwenye movie Kajala matamthilia huko si mwingi wa mambo kiasi hicho, kwa sababu amekuwa busy na baadhi ya vitu vyake, lakini Harmonize ni mtu ambaye amekuwa na trend daily. Kwa hivyo nafikiri mtu ambaye litamuumiza sana hili swala kwa Kajala Masanja huenda ikawa ngumu kidogo kwa upande wake. Basi hayo ni matazamio yangu. Nikurudishe kwenye jambo lenyewe bana, kwa sababu wanasema mtoto mdogo bana akianza kukua hutaki kumpa uji wa moto, unaanza naye taratibu taratibu, baadaye atakuja kuzoea hizi mambo, hata akiungua anajua kitu gani ambacho kinaendelea. Harmonize ameonekana jana mida fulani hivi ya jioni, kita fulani hivi, akiwa baada ya kushuka kwenye gari yake, alishuka na mtoto mmoja mzuri sana mwenye shepu fulani nzuri, na hizi ndio aina ya shepu ambazo Harmonize amekuwa anazisifia sana hapa katikati. Kwa hiyo ukizingatia pia alituahidi kwamba muda wowote huenda akaja na shemeji yetu mpya. Taarifa tulishazipata kwamba tayari jamaa ameshajiweka sehemu, na jana tayari kuna kamera zimenasa video yake hiyo ikimuonyesha Harmonize akiwa maeneo fulani hivi na mrembo huyu, ambapo walikuwa wameshuka kwenye gari na wanaingia kwenye sehemu fulani hivi ya maduka au vipi? Vitu vinaenda vizuri sana kwa Makonde bwana, mambo ni moto kiukweli. Utaona baadhi ya watu wanasema hii sio nzuri kwa upande wa Kajala Masanja atakapoiona, kwa sababu hakuna kitu kinaboa kama kumuona ex wako ame move on. Juzi bana kwenye sherehe ya Marioo kwenye uzinduzi wa album, Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula waliimba kwa nguvu zote ngoma ya Marioo Inaitwa DX. Bana anasema sipashagi makabichi au vipi bwana, sipashi makabichi na vitu hizo hapo, wameimba kwa nguvu zote, yani adhifu. Sasa haya mambo yamewafikia sehemu anaona ni kero kiasi kwamba hawataki kusikia chochote bana. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Wakati wao wanafurahia DX, Harmonize tayari amejiweka sehemu, na kiukweli, ngoja kwanza tupeane muda, ni siku ngapi tu hapa katikati, tutakusogezea vizuri tu picha za huyu mrembo, na kama kuna matukio yataendelea kati ya Makonde pamoja na mrembo huyu, basi tutakujuza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, endelea kuitazama na kuenjoy pia.